Badala yake hauendi. Nimeambiwa kuna mradi mwingine mmoja wa bilioni 5 ambao ameuzungumza waziri. Contractor anasuasua. Amejenga matanki tu, hajamaliza kazi zingine. Mfikishieni salamu. Hatukumleta hapa kwa ajili ya maonyesho. Hizi ni fedha za Watanzania, za walipa kodi, lazima zitoe matokeo chanya. Kwa hiyo kamweleze hili, akishindwa mfukuze. Watanzania hawa fedha zao wanataka wazione matokeo yao. Tumeongeza mapato na makusanyo ili fedha hizi ziende kuwahudumia Watanzania. Juzi mlimsikia kamishna wa TRA anatangaza makusanyo ya mwezi uliopita yamepanda kufikia trilioni 1.767. Nampongeza sana kamishna. Wakati tunaingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 800. Tumepiga mpaka ikafikia trilioni 1.3. Mwezi uliopita imekuwa trilioni 1.768, nafikiri kitu kama hicho. Hongera sana. Sasa fedha tunapozikusanya hizi ni lazima zikalete impact kwa maendeleo ya Watanzania, wakiwepo wananchi wa Songwe. Mnapoona vitu vingi sasa vinatekelezwa, makao makuu yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa, hospitali ya mkoa inajengwa, barabara zinajengwa, mpaka barabara ya kwenda Ileje kilomita 52 kuna bilioni 107 zinawekwa pale. Hivi ni matokeo ya kodi zenu. Haya ni matokeo ya maendeleo ambayo ninyi mliyatamani kwa miaka mingi. Mnapoona laini za umeme zinatengenezwa, mnapoona minara inajengwa, mnapoona kila mahali tunatengeneza miradi, mnapoona tunajenga bwawa kubwa ambalo wanashangaa mpaka wazungu la Stiegler's Gorge tunaliita Nyerere, ambalo litakuwa linatoa umeme zaidi ya megawatts 2115, ambao umeme wote tulionao tangu tupate uhuru ni megawatts 1500. Leo huo tu wa pale Nyerere Dam utatoa 2115 megawatts. Hivi si vitu vidogo, vinafanywa kwa nguvu zenu. Wanapoona tunajenga reli ya kisasa zinazotumika Ulaya tunazileta hapa Tanzania, trilioni 7.5, treni ya umeme inayokimbia spidi ya zaidi ya kilomita 150 kwa saa. Haya ni mambo makubwa. Ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Songwe, tuna wajibu wa kutembea kifua mbele. Na ndio maana natoa wito kwa makandarasi wa Wizara ya Maji, wale ambao hawawezi wakaperform kazi zao msiwalee. Kwa hiyo profesa, ukawe mkali kwa makandarasi wote, lazima watimize wajibu wao. Nimefurahi pia leo kwa mkoa huu una miaka miwili tu mitatu, lakini nimefungua leo kiwanda cha kahawa, tena kiwanda cha mzawa. Mashine zile zinafanya kazi. Unajua ukishakuwa na hela utanunua mtu yoyote. Amenunua vifaa vinakotengenezwa huko huko, wamevifunga hapa na kiwanda kinafanya kazi. Na asilimia karibu 90 ya kahawa inayozalishwa hapa inapelekwa pale. Huyu ni shujaa wa maendeleo, nampongeza sana. Sijui yuko wapi yule jamaa. Tena ka kijana kadogodogo tu. Bahati mbaya sina binti, ningekupa ukaoa kabisa hata kwa bure tu. Tunahitaji Watanzania wa namna hiyo, ndugu zangu. Na ndiyo maana alivyonifurahisha sana, nimetoa maagizo kwa waziri wa TAMISEMI, Ile barabara inayoenda mpaka kwenye kiwanda pale itengenezwe kwa lami. Tunataka Watanzania wa namna hii. Na nimemuomba akitaka kupanua Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na bahati nzuri Chief Executive yuko hapa, hawa ndio wa kuwakopesha kwa sababu wameshaonyesha mwelekeo. Na kwa wale wanaotaka kujifunza kutengeneza viwanda, waje wajifunze kwa kijana huyu. Tunaposema Tanzania ni ya viwanda, hii ndiyo maana yake. Mpaka sasa hivi tumeshatengeneza viwanda karibu vinakaribia 4,000. Katika mkoa huu tunaambiwa ni viwanda karibu 500 na kitu. Huyu katengeneza kiwanda, ametengeneza ajira, serikali inakusanya ushuru pale. Huyu ni mzalendo wa kweli. Hongera sana baba, hongera, hongera sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Mbozi, ndugu zangu wana Vwawa, ndugu zangu wana Songwe na Watanzania wengine wenye uwezo wa kuweza kujenga ka kiwanda hata kama ni kadogo, fanyeni. Serikali iko pamoja na ninyi. Tumechelewa na viwanda vilivyojengwa na baba wa taifa navyo tukaviuza. Huu ni wakati wa viwanda. Unapokuwa na kiwanda, hii kahawa inawezekana tungekuwa tunaisafirisha kuipeleka nje kama malighafi ikiwa na maganda, tunawapelekea huko wenzetu, wao wanatoa kahawa na maganda wanayatumia kwa kutengeneza umeme, na ajira tunawapelekea. Leo huyu maganda yamebaki hapa, wanaweza wakayatumia kuchomea matofali, watu wakajenga nyumba nzuri kwa maganda hayo hayo. Maganda hayo wanaweza wakayatumia wakatengeneza umeme, lakini vijana wameajiriwa pale, wanapata ajira na serikali inakusanya kodi, na wakulima hawapati shida kwa kahawa yao kuiuza. Tungepata vijana kama hawa hata 100 tu katika Tanzania, nchi hii ingekuwa ndio first world, kwa sababu tungepata wa namna hii kwenye kahawa. Huko Kagera kule wapi watu wanahangaika, hata viwanda vilivyokuwepo vimekufa, Bukop na nini. Tungepata wa namna hii kwenye mazao ya pamba, wakavuna pamba, wakatengeneza pamba, tukatengeneza nyuzi, tukatengeneza nguo, badala ya kuhangaika kupeleka pamba nje na marobota, tunapeleka kule pamba, wao wanatengeneza nguo nzuri, wanazivaa, wakichoka wanatuletea mitumba, tunaigombania.